Unacheza na Mika. Mika ametulia, wewe ndio unampigisha kelele. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna sungura pamoja na nyani. Nani anamjua nyani? Nani ashamwona a monkey? Who have ever seen a monkey? Rabbit? Rabbit? Okay. Sungura. So, a monkey and a rabbit, they were a friend. Walikuwa ni marafiki sana, sungura na nani? Na nyani. Sungura na nani? Na nyani. Walikuwa ni marafiki sana. They were greatest friends. Sasa siku moja nani ashaona mikono ya nyani huku? Waka ni rangi gani? Nyeusi. Yaani kama kwenye ubao, si ndio? Yeah. The hands of monkey here, they are very black. Super black. As much as blackboard and charcoal. Yeah. Sasa siku moja nyani akawa na chakula. One day a monkey had a food. Sasa nyani anajua kupanda miti. A monkey knows how to climb the what? The trees. Sasa nyani akapanda juu ya mti mbali, akakaa kule, akaanza kula chakula chake. And then a monkey climbed over the tree and started at the what? The food. Sasa sungura akapita karibu pale. And then the rabbit was passing there. Akamuona nyani juu ya mti. And then he looked the monkey over there. The tree. Sungura akasema hivi, "Nyani, naomba basi chakula, mimi na njaa." And the rabbit said, "Monkey, can I have the food, my friend? Because I'm so much hungry." Sasa sungura hajui kupanda mti. Rabbit, he doesn't know how to climb the tree. Sasa sungura hajui kupanda mti, nyani amekaa juu ya mti anakula. Anakula nini? Kula. Sungura ana njaa. Akamwambia nyani, "Hebu shuka kwa sababu mimi huko kupanda siwezi. Fanya tu mpango nipate nini chakula." Umeona? Nyani akasema, "If you want the food, then come here." Nyani akasema, "Kama unataka chakula, njoo huku ule, panda uje ule." Sungura akalazimisha. Nyani anakula hadi anafanya hivi. Sungura anatamani tu, ana njaa. Basi bwana. Akakaa akalazimisha, akalazimisha. The rabbit were begging, "Monkey, please help me the food, please. I'm so much hungry, I'm thirsty here. I want the food, please. Feel mercy to me." The monkey was like, "If you want the food, jump, jump, jump up to here and have the food." Sasa chakula pale kikaisha. Sungura akaangalia, akaondoka kwa sababu chakula kimeisha na nyani amekula chakula chote. Hiyo ni dhambi gani? Ni nini?
Uchoyo.
Ni dhambi ya uchoyo na ulafi pia, kwa sababu unakula chakula kingi peke yako, ni ulafi. Sasa bwana, sungura akaenda kwa mke wake, eh? And rabbit went to his wife and said to his wife that the man not want me to eat his food. Sungura akaenda kwa mke wake akamwambia, "Nyani hakutaka nile chakula chake, nyani ameninyima." Mke wa sungura akasema, "Usijali, wiki ijayo tuna birthday ya mtoto wetu." Rabbit's wife said that, "Don't worry, next week we'll have our son's birthday here. So don't worry." Sasa kwenye birthday ile ya mtoto wakaalika wanyama wote, wakaalika tembo, twiga, sungura, fisi, nani.
Na nyani naye wakamwalika. Umeona? They invited all the animals. All the animals invited them to the birthday. Sasa lakini wanyama wengine wote wakawaambia muda ni saa 10 ndio tunaanza kula. And after invitation, they say to animals, all the animals, that at 4 we are going to eat. But except the monkey. Kwa hiyo waliwaambia wanyama wote saa 10 kasoro nyani. Nyani wakamwambia wewe njoo saa 10:30. Wakamwambia hamna, ni saa 10:30. Kwa hiyo when it reaches 4, wanyama wakawa wameshafika pale. Ilipofika saa 10 wanyama wakawa wameshafika pale kwenye birthday tayari kwa kula. At 4, all the animals were there: elephant, lion, giraffe, hyenas, and everybody. And they sat on the table ready for eating. Sasa ilipofika pale saa 10 wanyama wamefika. Mara saa 10:30 monkey akaja. At 4:30 monkey came. And the animals were laughing kwa sababu tayari wanakula, akawakuta wanakula. Wanyama wakaanza kucheka, akasema wewe, mbona umechelewa wewe? Tushakula, lakini kwa sababu chakula bado kipo, unaweza na wewe ukafanyaje? Ukaja ukala. Rabbit said, we have a lot of food here, but except we don't have water to wash our hands. We just have the water to drink, but the water to wash our hands we don't have. Sungura akasema, we nyani, sisi kuna chakula kipo cha kutosha, lakini sisi tuna maji kwa ajili ya kunywa tu, maji ya kunawa yameisha, umechelewa. So we near here we have the village, we have the, I mean we have a river. Go wash your hands there and come back to eat. Wakasema lakini pembeni kidogo ya nyumba yetu kuna mto, nenda ukaoshe mikono yako, ukirudi kule. A monkey was so much angry and then ran, akakimbia kwenda kwenye nini? Kwenye mto. Nyani akaenda kwenye mto kwa sababu alikuwa na njaa sana, akanawa mikono yake. Sasa how many legs he uses for walking? Four. Nyani anatumia miguu mingapi kutembelea? Akinawa, akianza kutembea anachafuka tena, si ndio? After wash his hands and start walking again, the hands become dirty. Okay? Akitembea mikono inachafuka tena, akifika pale anawaambia nimenawa, akionyesha mikono
Kanawe tena.
wanamwambia ah, wewe bado mbona ni mchafu wewe? Hii mikono kweli, hii mikono hii kweli ndio umesema umenawa. Go back to wash your hands. We don't eat with that people here. Anaenda tena, ananawa, anarudi. Akifika, the hands are dirty again. Why don't you clean your hands, monkey? Why are you that? Wakamwambia wewe ni mchafu, mbona uoshe mikono? Hivi kuna mtu hapo kweli hapo wewe? Hey, umeenda hey. Basi tutajuaje kama umenawa mikono ni michafu hivi? Monkey anarudi tena, alifanya hivyo, alienda go and return, go and return, mpaka akakuta chakula. He found at the end, he found the food empty. Empty food. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dawa ya mchoyo na yeye uchoyo. Siku moja wewe ambaye ni mchoyo, matunda ayo ya mwili, matendo ya mwili ni uchoyo mojawapo. Wewe umeamua kuwa mchoyo, na wewe siku moja watu watakunyima vitu vyao.